Umekaza vizuri hiyo tairi. Sawa. Poa bwana shemeji. Tuondoke zetu basi.
Vipi kibaya?
Wifi. Sijawahi kuona mtu mwenye mimba anapika chakula kitamu kama hiki.
Ni kweli wifi. Najua muda mrefu sana kakaangu hajaona mapishi yangu.
Hivi unajua kaka yako anakupenda sana eh? Maana haukauki mdomoni.
We, ni wewe. Ni kweli wifi. Ila napenda sana unavyokuwa makini na kakaangu. Mungu akubariki sana.
Usijali wifi yangu, maana yule ni zaidi ya Mungu.
Wifi, najisikia vibaya.
Naona hali ishaanza kubadilika. Ila jitahidi ule wifi yangu. Sawa? Jitahidi hata kidogo, jitahidi. Jitahidi nakuomba.
Wifi. Ui, wifi hapana. Tarudi chote. Mimi naomba tu nirudi nyumbani nikapumzike.
Du. Naona hali ishabadilika. Ngoja nimpigie boda akufuate basi.
Kadi mbili.
Double chance. One card. Tembea babu.
Namba 5.
Babu chukua mzigo babu.
Kweli mmeniamlia.
Cheza babu.
Ninamaliza hapo.
Mahesabiano.
Kababu. Nishakwambia huyu ngosha ashatoka baba.
Lazima kutoka.
Huyu shatoka, unalalamika nini? Nishakwambia game ile utoboi.
Mama ngosha kazi yenu kwenda kulima huko.
Hawa si wazee wa ulojo, watu wa Tanga hao, kwani nasiwajua?
Ah.
Sikilizieni tu.
Ena noma babu. Nyie chezeni, si mnajifanya mnajua.
Hujui wewe bora ulivyotoka hapo.
Tatu tatu wanangu. Shika hiyo. Huo mtaka tulie hivyo hivyo. Tunaweka kianzio au? Okay.
Sasa mimi si mtaniona na nyota. Kadi mbili.
Kadi mbili.
Kuna lamba babu.
Twende. Kadi moja mimi.
Kadi. Mbele kwa mbele. Stop, cheza wewe. Kadi moja.
Okay, cheza. Maliza. Nakwambia lazima nichukue. Kuna deki.
Haina noma.
Deki tulieni hivyo hivyo.
Kwa sisi wanyonge tumetulia au vipi?
Ah, nyonge lazima mtulie. Mnadhani
Haina noma.
Sasa.
Hii ni kwa Omari je.
Nishakwambia wewe endelea kucheza.
Hii game sio kwako, hii game kwa huyu hapa.
Nakusubiria sana game yako.
Mapema tu unamkalisha wewe.
Tulia kwanza mapema.
Ah, mapema.
Tulia kwanza.
Boy jino moja.
Tulia wewe.
Wewe huwezi kutoboa kwa huyu babu.
Nakwambia natoboa.
Wewe tunakujuaga wewe maneno mengi tu.
Ah, wewe.
Bali ya saizi.
Ah, safi. Karibu mzee.
Na shida na gari nikabebe kabati langu.
Aha, sawa, ngoja nikuitie dereva. Sawa.
Lamba. Oya oya. Nakuja. Oya. Sikiza mwanangu. Hebu shika hapo.
Wapi tena?
Lakini nakwambia ningekupasua sasa hivi.
Au vipi?
Wewe babu, bora ungenipa hata mimi.
Ushaniogopa.
Ah, hamna, nakuja sasa hivi.
Tulia au kaita tulia kwa kaita, ngoja acha nimshone mimi, acha nimshone.
Tulia tulia kwanza.
Bora wewe utaweza babu, bora angenipa mimi hapa nikashika nafasi.
Hata mimi nafunga wawili kwa pamoja.
Ah, poa, haina noma.
Eh.
Niambie kaka.
Na shida na gari.
Eh, unaenda nayo wapi?
Natoka Kisiwani nabeba kabati langu nalipeleka Kibada.
Shilingi 20,000.
Punguzia.
Ah, 20,000 ndugu yangu.
Kweli ndugu yangu, hali mbaya.
Hapana ndugu yangu.
Hali ya 15.
Hiyo ni bei ya kawaida sana ndugu yangu.
Basi twende.
Hamna noma.
Unajua ipi? Maisha ya nyuma tofauti na ya sasa.
Ni kweli maisha yamebadilika ukizingatia saizi umeolewa, zamani ulikuwa peke yako.
Ila nimepata mwanaume ambaye ananipenda.
Hivi mi nijua umeolewa utakuwa umeacha zile tabia zako, kumbe bado. Sasa yamebadilika kivipi?
Hapa mjini wewe, eh? Lazima uwe mjanja. Wewe endelea na upole wako afu tuone utaendelea na kipi.
Mumeo anahangaika kutwa nzima barabarani, huna hata huruma wewe.
Naona ushaanza kunichanganyia habari wewe.
Hayo ni maamuzi yako binafsi na ni mabaya. Mmeo akija kujua utafanyaje, mdogo wangu? Sikia.
Sijawahi kukamatwa na siji kukamatwa. Upo?
Na ukikamatwa ujue utakuwa umejaribia maisha yako yote.
Sikia. Naona hata kuja kukusalimia nimekosea wewe.
Tanasia, tanasia. Wenzio tunatafuta naoma uliotulia, wewe unahangaika na dunia hii.
Pole na kazi mume wangu.
Asante, ndo narejea tena nyumbani.
Karibu.
Si nimeshakukataza habari za kuchota chota maji eh? Alafu unajaza kama hivi ndoo kubwa hivi eh? Haujionei huruma kwa hali uliyokuwa nayo?
Nzuri bwana. Hilo jukumu langu kama mwanamke.
Ni kweli mke wangu, ila sio kwa sasa. Subiri kwanza kipindi hiki kigumu kipite cha ujauzito. Ukishajifungua mke wangu, una uwezo wa kufanya mambo yako na kutimiza majukumu yako kama mke wangu. Sawa sawa
Nimekuelewa mume wangu.
sawa, basi twende ndani.
Haya.
Kuna nini?
Nakuomba mume wangu, naomba unirudishie langu ya vikoba.
Mbona nishika mkono, kuna nini?
Nitaambia nini wanachama wenzangu sasa?
Nani achukue hela yako?
Wakati naenda kuchukua maji nimeacha ndani 17,700. Naingia ndani hela hamna, naomba unirudishie.
Kwa unamaanisha mimi mwizi?
Hapana, umechukua tu
Sasa sikia, mimi sikupi, sikurudishii. Au vipi? Afu ingia ndani. Ingia ndani sasa nikakupiga haraka.
mume wangu.
Ingia ndani haraka. Vipi wewe?
Sasa mimi nitarudisha nini vikoba?
Vipi dogo, mnaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Sijui nyinyi huko nyumbani.
Ah, si salama.
Vipi, mbona umekuja mwenyewe? Mume wangu yupo wapi?
Leo mmeo nimemwacha aende mwenyewe Mbezi, maana bosi niliyemwomba gari wiki ijayo anampatia. Kwa hiyo nikaona bora nimwache mwenyewe aizoe barabara.
We. Asante Mungu jamani, Mungu mkubwa.
Ila usimwambie, maana nataka nimshangaze tu. Na kitu kingine, jitahidi sana kumheshimu sana mumeo, maana huko anafanya kazi ngumu sana tena sana. Kwa hiyo usije ukawa unafanya mambo yako au unampa majukumu yasiyokuwa na lazima. Jitahidi sana sana kadri uwezavyo.
Sawa kakaangu, hamna shida. Taomba Mungu anisaidie na kunipa hekima hii.
Sawa, jitahidi. Acha mimi niende basi.
Haya, karibu.
Unajua kaka, wewe ndio ulikuwa kutuambia sisi tufanye nini na kitu gani tusifanye, lakini leo hii mimi nashangaa sisi ndio tumekuambia wewe ufanye nini. Ah, kaka unazingua bwana.
Mzozo, kipi kinachokufanya ulopoke maneno yote hayo?
Ah, maana haiwezekani wewe ukachukua pesa ya mkeo ndani afu kwenda kufanyia mambo yako, afu anakuuliza wewe unampiga mbele ya haki yake brother, kweli?
Unasikia? Ataendelea kupigwa na atapigwa kama akileta jeuri. Afu nikwambie kitu kimoja dogo, sawa? Wewe huwezi kufuata mambo yangu mimi na mke wangu.
Kwa hiyo kupigwa ni kupigwa tu bro. Kama umemchoka mtoto wa watu ni heri ukamrudisha kwao, lakini si unampatia mateso yasiokuwa na sababu za msingi. Sio, unaelewa? Si unamfanyia mtoto wa watu hivyo, ni heri ukamrudisha kwao kijijini pale, atarudi atakuwa na maisha mazuri, lakini si unampiga tu, unamtesa ndani kila siku. Afu usipoangalia bro, siku moja utakuja ulie, utakuja ulie.
Kuna changamoto yote umekutana nayo?
Hapana, ila tu kuna issue ya mafuta ya breki, yaani inakuwa inawaka inazima, inawaka inazima. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Usijali, wewe shika hii hapa, na nyingine nitabakiwa nayo mimi, na nyingine nitaenda kumpatia bosi.
Sawa, asante bwana shemeji.
Na kesho ni Jumapili, hatuingii kazini. Twende nikuache hapo mbele na mimi nielekee nyumbani.
Asante, Mungu akubariki.
Pale nikiwa kwenye pikipiki nikahisi nimekufahamu.
Ndo mimi. Nimekuja mara moja, kuna mtu namfuata. Kwa hiyo naomba mimi na wewe tuonane kesho. Njoo kisiwani Geti Jeusi, utanikuta pale.
Basi sawa, kesho.
Sawa, kesho.
Poa. Niambie mpenzi wangu.
Safi.
Ah, samahani mpenzi wangu nimekuchelewesha eh?
We, yani hata kama kungekucha ningekusubiri mpaka nikuone.
We. Sikiza nikwambie mpenzi wangu, hapa hata sio mahali sahihi. Naomba tuondoke tu.
Alafu bora macho macho ya watu wao.
Mm. Eh? Habari za usiku mume wangu.
Salama za huko utokako. Hivi hii tabia ya kurudi usiku imeanza lini? Simu yako umefunga, hujaniambia unaenda wapi, unamaanisha nini sasa?
Samahani mume wangu. Rafiki yangu alinipigia simu anaumwa. Kwa hiyo nikampeleka hospitali.
Haya sawa, natumaini ni mkulima.
Asio mume wangu.
Mambo vipi wangwana?
Ah, shwari.
Kwani kama kawaida.
Kama kaa?
Bwana,
Niambie.
Safi.
ana tumetoka kijiweni kwako tukaambiwa kwamba umeelekea sehemu ya kuoshea magari, ila kwa bahati nzuri umetuita hapa.
Ndio. Ni kweli. Ila nimeiacha pale. Nimekuja huku mara moja, naelekea pale kwa mama ntilie kula chakula.
Sawa, tumetoka kwa Shushu, gari yake ni ndogo kidogo, angebeba mara mbili, ila akatuelekeza kwamba gari yako ni kubwa kidogo.
Sawa sawa.
Bwana. Ah, mimi nataka tuende Mbezi pale tukachukue masofa yapo kama matatu hivi. Sasa sijui utanifanyia bei gani pale.
Mbezi yanaenda wapi?
Baada ya shule.
Itakuwa 80.
Ah. Oa babu, mbona uko juu ndugu yangu? Unajua kabisa sasa maisha jinsi yalivyokuwa magumu.
Hamna.
Eh?
Sema nini?
Eh, punguza kidogo.
Sawa. Nitakutolea 5,000.
Utanitolea 5,000 sio? Gari siko free.
Niko poa.
Basi tuondoke.
Haya.
Haya.
Ndugu yangu bwana, unajua juzi nimepata ajali.
Nakuona mdogo wangu makovu.
Unaona vitu.
Sasa miendo yenu sio mizuri.
Mwangalie shemeji yake bana. Hamna shida.
Wifi, naomba usimfikirie vibaya mmeo. Jamani, naombeni kakinge maji, maana kikatika sasa hivi mpaka baadaye ndo kutoka. Endeleeni na chakula.
Lakini nashangaa dereva ndo natoka mwenyewe. Piga msosi. Samahani.
Na wewe tena?
Jamani,
Tafuneni.
endelea shemeji.
Tafuna.
Usiogope shemeji.
Hapana, wakati nashusha ule mzigo kuna kaka mmoja alikuwepo pale dukani. Kwa hiyo na nyinyi muhesabu hizo katoni ili muhakikishe.
Wewe
Samahani nakucheki. Kwani kuna nini jamani?
yule rafiki yako umekuja naye wa nini sasa?
Sasa kwani kuna tatizo gani?
Unajua yule katuona kila kitu tulipokuwa tunapigana mabusu pale.
Huo uoga wako tu. Ah, wala usijali. Hakuona kitu chochote siku hiyo. Alafu yule ni mtoto mdogo tu. Sawa.
Samahani kidogo. Naomba uniazime gari yako nimpelekee mteja wangu mzigo Kongowe.
Aha, sawa. Hiyo haina shida, ila mafuta utaongeza sasa. Sidhani kama atakufikisha na kukurudisha.
Hamna shida, hilo limeisha.
Sawa, gari yako iko wapi?
Da. Gari yangu inanisumbua mguu wa kushoto. Nimeiacha gereji. Hapa penyewe ndo nimepata mteja wa ghafla ndo nikaamua nikufuate.
Basi sawa, wewe nenda alafu mimi utanikuta hapa hapa.
Hamna noma.
Haya.
Basi fresh.
Poa.
Wewe ni mtu mzima, unajua kitu gani unakifanya.
Mbona unaniongelea mafumbo sikuelewi?
Sikia ndugu, mwache mwanamke wa mwenzako. Mbona anakusaidia kila kitu? Alafu isitoshe umemwoa dada yake, vipi akija kujua?
Sikia wewe. Mimi naona umekuja hapa kufuatilia mambo ya watu, si ndio? Hebu niache basi nifanye mambo yangu. Kwa nini?
Yaani ukisema kama unajisikia vile. Sisi ni ndugu wa muda mrefu, hatupaswi kufanyana hivyo. Na si sisi tu, hata kwa wengine vivyo hivyo.
Mimi nadhani ungekuwa na akili sana, ungefaulu mitihani yako ya darasani. Na mpaka sasa hivi ungekuwa na nafasi nzuri sana katika maisha. Lakini si hivi unavyotaka kufanya wewe. Achana na mambo yangu bwana.
Sawa, haijali. Acha mimi niondoke, ila cha msingi fuata maelekezo.
Kama kawaida.
Fresh mwanangu. Naona uko na pamba mwanangu.
Kama kawaida. Jamani, Jao yuko wapi?
Da, Jao ulivyotoka tu na yeye alikaa kama nusu saa hapa ameondoka. Mpaka.
Sasa hivi hatujui yuko wapi.
Basi poa, sikiza nikwambie. Akija mwambie anisubirie.
Sasa haina noma.
Mimi naelekea zangu nyumbani mara moja, kuna issue naenda kufanya afu nageuka.
Haina noma.
Wanangu nageuka.
Poa poa.
Lakini poa, nitakuja.
Fresh mwanangu.
Fresh.
Halo?
Halo?
Yeye anapigiwa simu hapatikani, kazidiwa, hali yake sio nzuri. Kama upo karibu, njoo msaidie.
Halo? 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 Ndio maana imezima ghafla. Hapa itabidi niende nitafute sehemu niombe maji, sijui hapa, sijui huku. Yaani sielewi nielekee wapi, lakini ngoja nijaribishe hata pale, naona kama kuna aweni aweni, labda naweza nikapata maji.
Akili yangu iliwaza jambo baya sana. We ni dadangu.
Sikuelewi unamaanisha nini? Unaenda mbele unarudi nyuma. Ninyoshee maneno yako nikuelewe.
Nimefumaniwa chumbani kwangu nakolala mimi na mume wangu. Mbaya zaidi, mume wangu kaondoka hajafanya kitu chochote.
Mdogo wangu, nyumba za wageni zimejaa mahali pote, ukaamua uende chumbani kwake sirini, ukaacha mlango wazi. Unafanya nini? Unafanya nini sasa?
Sijui nitafanya nini, maana wifi yangu anavyoniheshimu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ni mume wa Esther na sijui sura yangu nitaiweka wapi. Mbaya zaidi.
Kama mtu vile, kumbe shetani mdogo mdogo. Hebu toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, usije ukaniachia laana zako hapa. Sina sehemu ya kumweka mke wa mtu.
Vipi ndugu yangu? Jawla. Vipi ndugu yangu? Kwani ndo njia ya nyumbani? Sasa mbona uko katika hali hiyo hapo ndugu yangu? Mchana kweupe unatembea bila nguo, huoni kama unajidhalilisha mwenyewe?
Moka, yaani heri hivi nilivyokuwa, lakini sio heri nilivyodhalilika. Nakumbuka maneno yako ya kile ulichoniambia leo, hata sielewi namwambiaje shemeji yangu. Sijui shemeji yangu akimwambia mke wangu atanichukuliaje, sijui nitamwangaliaje mke wangu.
Basi sawa, njoo upande pikipiki tuondoke nikupeleke nyumbani.
Mimi acha nitembee, na hii itakuwa ni moja ya adhabu. Acha tu nitembee.
Jawla, sio ndugu yangu bwana, mimi siwezi nikakuacha ukiwa katika hali hiyo hapo. Njoo upande pikipiki twende nikupeleke nyumbani.
Hapana, ni kweli, ila hii adhabu inanifaa. Adhabu ni saizi yangu kabisa, kwa sababu sikutaka kukuudhi rafiki yangu. Acha nitumikie adhabu kwa roho.
Lakini nikwambia Jawla, yule mtu wa rafiki yako na anakusaidia kila siku, kutaka kusikia. Ona sasa. Hiyo si aibu hizo ndugu yangu.
Samahani ndugu yangu, nimezunguka kote huko nilikuwa nikitafuta maji, gari yangu imechemsha pale mbele, kwa hiyo nilikuwa nauliza kama sehemu yoyote naweza nikapata maji.
Nyosha hii njia moja kwa moja hii hadi kwenye mti ule pale uliokauka ule, pale pale pana chemchemi.
Ndio, sawa sawa, nashukuru kaka.
Moja kwa moja.